Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya siku njema ambayo Bwana umeifanya. Ni kweli Baba, ni wakati mwingine tena tunaenda kusikia kutoka kwako. Sema nasi Baba, sema nasi Mfalme. Yuko mtumishi wako, tunataka kusikia, mtumie kama chombo. Tuko tayari kusikia kutoka kwako Baba, maana Mungu unacho kitu cha kutufundisha, unacho kitu cha kusema nasi Baba. Tuelekeze, tuongoze Baba, tupe direction ili Bwana tuweze kwenda katika njia iliyo sawa. Asante Baba kwa ajili ya wakati na saa hii. Tuko hapa Baba, tuko hapa Mfalme, sema nasi Bwana, kwa utukufu wa jina lako ninaomba na kushukuru. Watu wote tuseme amen. Makofi na vigelegele mbele za Bwana. Asante sana, asante sana waimbaji, praise team, Mungu awabariki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Namshukuru Mungu kwa ajili yako, kwa sababu umeacha vyote umekuja kukutana na Bwana. Nataka nikwambie Mungu yuko hapa. Yuko hapa, nataka kusema na wewe. Andaa moyo wako, andaa daftari lako na peni yako. Siku zote tunatakiwa tuwe na vichoteo. Hapa ni gharani. Sasa kiko chakula kizuri, andaa peni na daftari kwa ajili ya kuchota kutoka kwa Bwana. Amen. Mwambie rafiki yako asikusumbue tena wala asikusemeshe semeshe, maana yake atakupotezea network. Amen. Nataka nikwambie leo hautatoka kama ulivyoingia. Tena mkawaambie na wenzenu huko. Lakini na ndugu zetu wanaotusikia hewani tunawakaribisha, karibuni sana katika ibada yetu. Ni semina yetu, tunaanza kwa mara ya kwanza leo. Kwa hiyo tutaanza leo, tutakuwepo hapa mpaka siku ya Jumapili tukiwa na mtumishi wa Mungu kutoka all the way Sumbawanga, si mwingine tena ni askofu na mchungaji Ezekiel Mkamba. Ninapomwita kukaribia madhabahuni, piga makofi na vigelegele. Karibu sana mtumishi wa Mungu Ezekiel, mchungaji kutoka kule maeneo ya mbali kule Mkamba, karibuni sana. Mchungaji, tumefahamiana kwa muda mrefu. Sasa ni watumishi, heshima kubwa imekuwa. Tulifahamiana toka shule, kalikuwa kadogodogo, saizi amekuwa. Amen. Kwa hiyo tumefahamiana muda mrefu, nimejisikia vizuri tuwe naye sasa aweze kutufundisha anavyo vitu vizuri, anavyo madini mazuri. Kwa hiyo utafurahia semina hii. Karibu sana mchungaji, Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu wa Bwana, Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimieni wote kupitia jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na ninayo furaha kubwa sana kusimama mbele yenu na mbele ya maelfu ya watu ambao wanatufuatilia kwenye online TV yetu. Na Bwana amenipa nafasi ya kuja hapa. Lengo kubwa ni kushiriki na wewe maneno ya Bwana. Na nashukuru Mungu kwamba kama alivyosema mchungaji wetu, mama yetu, kwamba tumefahamiana naye muda mrefu, miaka mingi sana, tukiwa chuo cha Biblia. Mama Mwangombola mnamfahamu, tumekuwa nao. Baba yetu mchungaji Mitimingi tumekuwa naye, tunafahamia naye. Na nimekuja kwa sababu Bwana analo jambo ambalo anataka aseme na sisi. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi ninaishi kule Sumbawanga na nina mke na watoto wanne. Mungu amenipa watoto wa kiume wote. Wa kwanza anaitwa Yehoshafati, wa pili anaitwa Yabesi, wa tatu anaitwa Yese, wa nne anaitwa Yoeli. Utaona hizo herufi zangu ni WY hizo, lakini mke wangu anaitwa Pendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa ni nyumbani na Naamini kuna kitu kikubwa ambacho Mungu atakifanya na sisi katika wiki hili. Mimi napenda kufundisha. Nashukuru sana mchungaji na mama yetu kwa upendo na kunipa nafasi ya mwaliko kuja hapa. Ni mara yangu ya kwanza kusimama hapa, lakini nitakuwepo wiki zima hili na wakati mwingine Mungu akinipa nafasi nitakuja tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ili tuweze kupata nafasi basi ya kutafakari maneno ya Mungu, kwa sababu nafasi tumepewa ya kusoma neno na kulitafakari kwa kina, twende kwenye ule mstari wetu wa Zaburi 92 mstari wa 12. Mnafahamu kwamba tunao mstari au jambo ambalo tunalisimamia, si mnafahamu hivyo? Ule mstari wetu wa Zaburi 92 na ule mstari wa 12, hilo ndio jambo ambalo Mungu alitupa tuweze kusimamia hapo. Na mafundisho ambayo tutakuwa tunayatazama hili wiki yatakuwa yanatusaidia kwenye hili eneo, maana hii ni ahadi kwamba mwenye haki atastawi. Sasa tutakuwa tunajifunza mambo ambayo yanaweza kumsaidia huyo mwenye haki afanye nini? Sasa mwenye haki afanye nini basi ili ule ustawi ambao Mungu ameukusudia umfikie? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu utafahamu hii ni ahadi kwamba mwenye haki atastawi kama mtende. Hiyo ni ahadi. Na andiko linasema atakuwa kama mwerezi wa Lebanon. Sasa sisi tunachoangalia hapo, tunataka ule ustawi. Na ili tufikie ule ustawi kuna mambo ambayo ni lazima tuyafanye sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sawasawa na kusema kwamba mtu anasema shamba hili nitapanda mahindi na natarajia nivune gunia 50. Lakini ili lile jambo sasa litokee, kuna shughuli anayotakiwa kuifanya ili yale matarajio ya yale magunia anayotaka yatokee kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naomba tuanze na ule mstari kwenye kile kitabu chetu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 10 na ule mstari wa 12. Nifanye nini ili hiki kitu ambacho Mungu ametupa mwaka huu kinitokee? Na upataje ustawi wangu kwenye ndoa yangu? Napataje ustawi wangu kwenye ofisi yangu? Napataje ustawi kwenye kazi zangu za mikono? Nataka nistawi. Amina jamani, eh? Hiyo ni ndoto, hayo ni mawazo, hiyo ndiyo shauku. Nataka nistawi. Lakini ili ule ustawi utokee, jambo gani Mungu anataka nianze nalo? Kwa sababu anayesababisha ustawi sio wewe, anayesababisha ustawi ni Mungu. Amina jamani, eh? Anayesababisha ustawi ni nini? Ni Mungu. Sasa anataka nifanye nini ili ustawi utokee? Za kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 10 mstari wa 12, maandiko yanasema, na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako? Ila umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake zote na kumpenda na kumtumikia Bwana kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu tumeshaombewa na mchungaji wetu. Sasa kwenye huo mstari niliousoma una mambo makuu matatu kama sio manne ambayo ni vizuri tuyatazame. Na ili uelewe vizuri mstari huo, wewe unayetufuatilia na sisi ambao tupo hapa, pale kwenye neno Israeli unaweza ukatoa lile pale neno Israeli ukaweka jina lako. Maana andiko linasema, na sasa Israeli, Bwana Mungu wako ataka nini? Sasa unaweza ukatoa lile neno Israeli ukaweka jina lako. Badala ya kusema Israeli ukasema sasa Ezekieli, Bwana ataka nini kwako? Ili Mungu alete ustawi kwenye maisha yako. Anataka ufanye nini? Ili ninapofika mwisho wa mwaka, ninapogeuka nyuma na kutazama, niwe na ushuhuda wa kusema ni kweli nimeuona mkono wa Bwana, nimeyaona matendo makuu ya Mungu, nimeona Mungu akifanya moja, mbili, tatu. Ili afanye hivyo na ustawi utokee, anataka nini kwako? Jambo la kwanza anasema umche Bwana. Nisikilize vizuri. Nilipokuwa nafuatilia neno hili katika kitabu katika lugha ya Kiingereza, lile neno umche likanipa tafsiri nzuri ambayo ningependa niitumie hapa. Neno umche linazungumza kwa habari ya the fear of the Lord. The fear of the Lord. Maana yake hofu ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Jambo la kwanza ambalo Mungu analihitaji kwako ili akustawishe, anahitaji ndani yako uwe na hofu yake. Haleluya. Uwe na hofu ya Mungu ndani yako. Hofu ni kitu kikubwa. Unapoingia kwenye makanisa mengi leo na ukiangalia maisha ya waamini, ukawaangalia watu mbalimbali, watumishi mbalimbali, ibada zetu ukizitembelea, unagundua hawa wanaomuita Mungu, hawa waliopo kanisani katika kizazi chetu cha leo, hofu ya Mungu kwao imetoweka. Leo watu wana hofu na vitu vingi, wana hofu na mambo mengi. Watu wana hofu watoto wao watakula nini. Watu wana hofu watoto wao watasomaje. Watu wana hofu maisha yao yatakaaje. Unanielewa vizuri? Leo watu wana hofu na ugonjwa wa korona. Sasa angalia, chochote ambacho unakuwa na hofu nacho kwa wakati huo ndicho kinakuwa kikubwa kwako. Moja. Chochote ambacho una hofu nacho kwa wakati huo ndicho kitayatawala maisha yako. Mtu mmoja aniambie amina. Chochote ambacho unakuwa na hofu nacho kwa wakati huo ndicho kitatengeneza mtazamo wako wa mambo fulani fulani. Na kwa sababu watu wana hofu ya mambo yanayowazunguka, hofu ya maisha, hofu ya magonjwa, hofu za kiuchumi, maisha yao hayana amani, hawana furaha, hawaoni mbele tena, matumaini yamepotea.
Lakini Mungu analiambia taifa la Israeli kwamba jambo la muhimu ambalo mimi nataka uwe nalo, nataka uwe na hofu yangu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkute mtu mwenye hofu ya Mungu anapoabudu, utagundua huyu ana hofu ya Mungu ndani yake. Hata vile anavyoabudu, mikono yake ameinua, anamuona Mungu mzima mzima. Wakati anaabudu, kwa sababu hofu ya Mungu ipo ndani yake, anaona ni kama amesimama mbele za Mungu. Huyu Mungu anayestahili kuogopwa, huyu Mungu anayestahili kuabudiwa, huyu Mungu anayestahili utukufu. Kwa hata abudu yake inakuwa ni ya tofauti, kwa sababu ana hofu ya Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkute mtu mwenye hofu ya Mungu akiwepo ibadani, wakati neno linahubiriwa, amekaa anasikiliza kwa makini, maana anajua wakati huu ndio wakati baba yangu anasema na mimi, na baba ana neno la maisha yangu. Sema amen. Kute mtu mwenye hofu ya Mungu akiwa ibadani ana utulivu. Lakini leo kwa nini? Angalia kwenye makanisa yetu mengi, hofu ya Mungu imeshuka. Unaingia kwenye kanisa unakuta wameandika zima simu ukiwa ibadani. Hiyo ni dalili kwamba hawa watu hofu haipo, hawana hofu ya Mungu. Imekuwa rahisi watu kuwa na hofu kwa viongozi wao wakubwa, na ni jambo jema, lakini ni vyema kuwa na hofu ya Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia hapa, hofu ya Mungu inasema. Hofu ya Mungu huwa inaelekeza. Hofu ya Mungu itakwambia acha hiki, fanya hiki. Unanielewa vizuri? Hofu ya Mungu inapokaa ndani yako inakusogeza karibu na Mungu. Hofu ikiwemo ndani yako inakufanya uone Mungu yupo karibu na wewe. Mungu anaona kila unachokifanya. Mtu mmoja aniambia amina. Ambie hivi hivi ulivyo, hivi hivi ulivyo una hofu ya Mungu wewe. Bwana atusaidie sana. Mungu analiambia taifa la Israeli, nataka nini kwenu? Jambo gani nalitaka kwako? Anasema cha kwanza, hofu yangu ndani yenu. Nataka uniche. Nahitaji hofu yako ndani yako. Sasa hofu ya Mungu ikiwemo ndani ya mtu, hofu ile inaukuza ile hali ya utakatifu ndani ya mtu. Mchungaji wako hautakuwepo naye sehemu yoyote, lakini hofu ya Mungu unaweza ukatembea nayo sehemu yoyote. Dunia imejawa na uharibifu. Unaweza hata ukawa umekamata simu yako mkononi. Leo mbona tuna issues mbalimbali, watu wanaharibika, wanaangalia pornography, wanaangalia vitu vingi, wanasikiliza vitu vingi. Lakini ukiwa na hofu ya Mungu, hata kama umekamata simu yako hivi, shetani anataka akutoe kwenye laini, hofu ya Mungu inakwambia usifanye hilo mwanangu, kwa sababu hofu ya Mungu inasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa hapa nafikiri. Unahitaji hofu ya Mungu. Umekutana na mtu amekujibu vibaya, iwe ni ofisini, iwe ni jirani yako, iwe ni kwenye daladala, mtu amekujibu vibaya, lakini ndani yako kukiwa na hofu ya Mungu, hofu ya Mungu itakwambia itikia hivi, usijibu hivi, sema hivi. Haleluya. Sema amen. Mgeukie jirani yako, mwambie Mungu anataka hofu yake ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, watu wa Mungu. Ukikiangalia kizazi cha zamani, wale waliotembea na Mungu hapo awali, hofu ya Mungu ilikuwa kubwa ndani yao.
Huwezi ukakuta mtu ana hofu ya Mungu anaiba zaka. Huwezi kukuta. Leo kuna matukio ya ovyo, unakuta watu, tuna kesi za watu makanisani, watu ambao wanafuja pesa za kanisa. Watu wamepewa tu jukumu la kuhesabu hela, kuhesabu sadaka, kuhesabu mafungu ya watu. Leo tuna kesi, watu wanapohesabu hela wanaiba nyingine, yani hela ya Mungu ya kanisa. Hawa wahesabu sadaka wetu hawa, anachukua nyingine anaficha. Hofu ya Mungu haipo. Mungu atatustawisha kweli, lakini ustawi ambao unaweza ukakukuta wewe kabla ya hofu ya Mungu utakuharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mtu mwenye hofu ya Mungu, hofu inashughulika na kiburi. Come on. Hofu ya Mungu inashughulika na kiburi cha mtu. Hofu ya Mungu ina uwezo wa kutengeneza hali ya unyenyekevu na hali ya kujishusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kuna mtu unaona haya hajanielewa vizuri. Ngoja nikuelekeze. Nitarudi hapa. Twende pale kwenye kile kitabu. Twende pale kwenye kile kitabu cha Efeso, ile sura ya 5, kama unaweza ukakimbia haraka haraka hapo. Mwaka huu nimemuomba Mungu anisaidie hofu yake. Nilipokuwa nakaa chini na kujifunza, nikapata kufahamu hofu ya Mungu ni ya muhimu. Ukiwa na fedha bila hofu ya Mungu utaharibika. Ukiwa na mali bila ya hofu ya Mungu unaharibika. Ukiwa na cheo bila ya hofu ya Mungu, cheo kinakuua. Sema amen. Unanielewa nachokisema hapa? Kuna mtu anaweza akanipungia mkono namna hii? Hofu ya Mungu ni ya muhimu kuliko cheo, ni ya muhimu kuliko mali, ni ya muhimu kuliko chochote. Kama kuna kitu unahitaji kumuomba Mungu katika mwaka huu, umwambie Bwana, nijaze kwa hofu yako. Hofu ya Mungu itakuza utakatifu ndani yako. Hofu ya Mungu itakufanya uishi kana kwamba baada ya dakika 3 unaondoka unaenda kwa baba yako. Hofu ya Mungu itakufanya usijisahau ya kwamba hapa duniani wewe ni mpitaji. Hofu ya Mungu inamkuza Mungu ndani yako. Na ndio maana Mungu aliliangalia taifa la Israeli, anawafahamu vizuri, ametembea nalo miaka mingi, aliwalisha kwale jangwani, alipasua bahari ya Shamu, akawapa maji matamu pale jangwani walipokuwa na kiu ya maji na maji yalikuwa machungu. Mungu analifahamu vizuri taifa la Israeli. Lakini sasa Mungu analiambia jambo la muhimu katika mambo yote ambayo mimi nayahitaji kutoka kwenu, nahitaji mniche mimi. Na kumcha Bwana ni ile hofu ya Mungu ndani yake. Oh, haleluya. Sasa angalia hapa, nikupe tu mfano kwenye ule mstari wa Efeso sura ile ya 5, Efeso sura ile ya 5 na ule mstari wa 22 pale. Mara nyingi tumezoea tunapofungisha ndoa, na nyinyi mliopata nafasi ya kuhudhuria ndoa mbalimbali makanisani, most of the time tunapokuwa tunahubiri kwa habari ya kufungisha ndoa za watu, huwa tunasoma huu mstari. Hata nyinyi si mnaufahamu? Hata kwa kichwa tunaweza tukausema, si ndio? Unasemaje? Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, Na mstari wa 22 unaendelea pale. Nataka nikuonyeshe kitu. Mimi nazungumzia hofu ya Mungu, sawa? Sasa huo mstari unamtaka mwanamke amtii mume wake. Ni jambo gumu sana. Yaani wewe tu umekuwa huko kwenu, umelelewa katika mila, desturi, utamaduni, umeelewa vizuri eh? Ukakutana na Yesu, ukaokoka. Na Yesu anakwambia wewe kama mke wa mtu, huyo mwanaume ndani unatakiwa kufanya nini? Kumtii. Na nyumba nyingi zina migogoro, zina vurugu. Mnanielewa vizuri eh? Lakini kuna kitu cha muhimu ambacho kingekuwepo ndani ya yule mama, inakuwa ni rahisi sana. Mnanielewa ninachotaka kusema hapa? Ukiangalia ule mstari wa 21 unaonyesha hiki ninachokisema. Mstari wa 21 unasema hivi: hali mnanyenyekeana katika kicho cha Kristo. Pale kuna neno kicho. Oh, haleluya. Mtu mmoja aseme amen. Hali mnanyenyekeana katika nini? Kicho cha Kristo. Neno kicho linafanana na lina maana ile ile ya neno hofu ya Mungu. Oh my God, haleluya. Sasa nitazame usoni. Kinachosababisha hawa watu wawili wanyenyekeane, ukisoma ule mstari, mwanaume anaweza akasubmiti kwa mke wake kirahisi tu, na mwanamke anaweza akafanya hivyo kwa mume wake kirahisi tu. Kinachowezesha pale ni kicho. Oh, haleluya. Oh my God, haleluya. Huyu mwanamke akiwa na kicho cha Kristo ni rahisi kumtii mume wake. Na kicho ni hofu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini leo wachungaji tunahangaika? Tunatatua migogoro kwenye maofisi ya watu, kwenye ndoa za watu, tunatatua migogoro ya majirani kwa jirani. Huyu hasemi na jirani yake vizuri, kisa jirani alimwaga takataka mlangoni mwake. Kuna shida kubwa imeikumba jamii na familia zetu leo, ni kwa sababu kuna kitu cha muhimu kimeondoka: hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu ikikaa ndani yangu, naweza nikaishi vizuri na mke wangu. Hofu ya Mungu inaweza kuniambia mbebe hivi mke wako, mchukulie hivi mke wako, sema naye hivi mke wako. Sio kama kuna mtu mmoja ananielewa. Hofu ya Mungu inaweza kumwambia huyu mama, muheshimu hivi mme wako, mbebe hivi mme wako. Hofu ya Mungu inasema, itamkumbusha kwamba hiki ni kichwa cha nyumba. Unapofungua kinywa chako sema naye hivi. Oh my Lord, my God. Hofu ya Mungu. Mtu mwingine aniambia amen. Kama unanielewa sema amina basi. Mungu anataka atufanye tustawi, lakini hofu yake itangulie ndani yako. Haleluya. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe una hofu ya Mungu kweli? Hivi hivi ulivyo, dalili hizi hizi tunazoziona. Nyoshe kidole, mwambie walio na hofu ya Mungu hawapo kama wewe ulivyo. Wangapi tunahitaji hofu ya Mungu? Mimi namba moja. Nataka hofu ya Mungu. Bwana asifiwe. Miaka ile nilipokuwa namjua Yesu, unajua hofu ya Mungu, Unasikia mtumishi wa Mungu, nisikilizeni niwaambieni ukweli. Mimi Ezekieli siamini, chukuliana na ujinga wangu, siamini kama mtu aliyeokoka, mwanaume ameokoka, anatakiwa kwenda kwenye vibanda umiza akaangalie mpira. Vibanda umiza. Mnavitaje? Si vibanda umiza vinaitwa? Vile vibanda umiza wanaona mechi. Ukiniuliza mimi Ezekieli, siamini hivyo. Unajua kwa nini siamini hivyo kwamba huyu mwanaume aliyeokoka anatakiwa aende pale? Kwa sababu kwanza kwenye vibanda umiza wanatukana huko, wanakunywa huko. Kama kweli hofu ya Mungu imo ndani yangu, haitaniruhusu, hofu ya Mungu haitaniruhusu niende hapo. Sio kama kuna mtu ananielewa. Nimekwambia hofu ya Mungu inasema, hofu ya Mungu inaelekeza, hofu ya Mungu inaonya, hofu ya Mungu inarekebisha. Hofu ya Mungu haiwezi kukuruhusu wewe. Kwa nini leo inatokea? Unashangaa mwanaume kamwacha mke wake nyumbani usiku wa manane, anasema anampenda Yesu, anasema amejazwa na Roho Mtakatifu, ameenda amekaa kwenye vibanda umiza, anaangalia timu fulani, wanatukana huko. Yani ni maeneo ambayo kwa kweli wala angekuwa na hofu ya Mungu, hofu ya Mungu ingemwambia hapo usiende. Hofu ingemwambia mtu aliyeokoka hataki kugusa eneo hili. Sasa mwaka fulani nikiwa kule kwetu kijijini, ninampenda Yesu, hofu ya Mungu ilikuwepo ndani yangu. Nikaenda nikakuta pale kijijini wanacheza mpira. Ilikuwa ni timu ya kijiji, ilikuwa ni jioni wanacheza mpira. Sawa eh? Na nitapenda mchukuliane na mimi. Mimi ni mshamba wa mambo mengi. Nataka nikuletee injili nzuri iliyoiva ikusaidie kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hizi ni siku za mwisho, tutakuwa tuwahubirie watu injili yenye kilo nzito itakayomsaidia kule ndani atengenezwe vizuri. Unanielewa ninachokisema hapa? Sasa nikiwa pale nikajisikia kucheza mpira. Nikaingia pale uwanjani nacheza mpira. Sasa wakati nacheza mpira, nataka nikuonyeshe hofu ya Mungu inasema. Unanielewa vizuri? Hofu ya Mungu, sio Roho Mtakatifu, hofu. The fear of the Lord speaks. Hofu ya Mungu kwa kadri inavyokuwa ndani yako inasema. Sasa nilipokuwa nacheza pale, tayari hofu ya Mungu nikaanza kusemeshwa ndani yangu. Nikaulizwa swali, Ezekieli, hivi muda huu unaocheza mpira ungekuwa unaomba, usingekuwa umefanya jambo la muhimu? Bwana Yesu asifiwe sana. Na unapokuwa mchanga unaweza ukashindwa kutofautisha sauti ya Roho Mtakatifu na hofu ya Mungu ndani. Sijui kama kuna mtu ananielewa vizuri eh? Sasa ile hofu sasa, na kwa nini nasemeshwa kule ndani vile? Kwa sababu nilikuwa nacheza mpira na wale watu, nacheza mpira wanatukana. Akikosa mpira akatukana. Kule ndani tayari kuna kitu kinaanza kuumia. Unajua, niliposikia ile hali ndani yangu, hofu ya Mungu imeingia na inanionyesha kwamba haya sio mazingira yako. Amani ikakosekana ndani ya moyo wangu. Akili yangu ikaniambia hivi, kwa mazingira haya utakuwa umeshamfukuza Roho Mtakatifu. Na nilikuwa napenda sana kumtunza Roho Mtakatifu, si kipindi kile tu, hata sasa. Na nilipoambiwa najisikia kwamba kwa hali hii utakuwa umemfukuza Roho Mtakatifu, unajua nilitoka pale uwanjani bila kuaga, nikakimbia pale kwenye geto langu, naenda kuomba. Maana hofu inasema, hofu inaonya, hofu ya Mungu inaelekeza. Nikaenda kule chumbani nikapiga magoti, namlilia Bwana kwa wakati ule kwamba Baba, basi niombe tu kwamba Roho wako Mtakatifu asiondoke ndani yangu. Nikapiga magoti wakati naomba, naomba, naomba. Hatimaye nikashangaa, naanza kunena baba, Baba anaanza kunena. Nikanyamaza. Nikasema kumbe bado yupo. Nikaacha maombi. Nikaendelea na shughuli zangu nyingine, kwa sababu mimi shauku yangu ilikuwa asiondoke. Na hofu imenionya na imenionyesha mazingira kwamba kwa dalili hii anaweza akaondoka. Sikiliza nikwambie, mtu mwenye hofu ya Mungu hakai mahali penye uchafu, hakai kwenye masengenyo. Kwa nini leo unamkuta eti mtu anasema ameokoka, anamsengenya mpendwa mwenzake, anamsengenya mchungaji wake, anasengenya jirani yake? Nataka nikwambie, ukijichunguza vizuri utagundua ndani ya huyo mtu hofu ya Mungu haipo. Katika kitu ambacho unahitaji ukielewe na kumuomba Mungu kwamba Mungu, kabla ya kunibariki, kabla ya pesa, kabla ya jina kubwa, kabla ya umaarufu, hofu yako ikae ndani yangu. Hofu yako ikae ndani yangu. Hofu yako ikae ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho ndicho kilimsaidia Sulemani aombe vizuri wakati Mungu amemtokea. Anamuuliza Sulemani, unataka nini nikufanyie? Sulemani alikuwa na hofu ya Mungu ndani yake. Ni kweli alikuwa anahitaji ufahari, alikuwa anahitaji mali, lakini kwa sababu hofu ya Mungu huwa inaongoza hata namna gani mtu aseme mbele za Mungu, aombe nini mbele za Mungu. Sulemani anamwambia Bwana, nipe hekima, nipe na maarifa, ili nijue namna ya kuwaongoza watu wako, nijue namna watatoka na nijue namna wanaingia. Sulemani akaomba hitaji lililokuwa kwenye kipaumbele cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mama aliwahubirieni hapa Jumapili iliyopita, nilimsikiliza. Nakumbuka point moja wapo alikuwa anazungumzia kwa habari ya priorities za Mungu. Ukiwa na hofu ya Mungu, hofu ya Mungu itakupeleka kwenye vipaumbele vya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina. Unataka nini mtu wa Mungu? Hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu. Nisikilize nikwambie Mtanzania, hili ni fundisho la watu wazima. Si rahisi mwenye hofu ya Mungu kuzini. Lakini mtu anaweza akawa ametoka kwenye mkesha wa maombi na akaenda kuzini. Oh, come on, sio kama kuna mtu ananielewa. Mtu anaweza, sisemi tusiombe. Nataka nikuonyeshe umuhimu wa hofu ya Mungu, na ndio maana nalinganisha maombi. Kinachotangulia ndani yako ni maombi au hofu ya Mungu? Kinachotakiwa kitangulie kwako kwanza ni hofu ya Mungu. Mtu anaweza akakesha kwenye maombi ya mkesha, akaomba, akaomba, lakini kesho yake saa 5 ukasikia amefumaniwa. Na ukajiuliza, mbona huyu hata kwenye mkesha wa maombi tulikopo naye? Lakini mtu mwenye hofu ya Mungu anakaa mbali na dhambi, hawezi kuzini. Hofu ya Mungu itamkataza. Huwezi kukuta mwanaume mwenye hofu ya Mungu amepiga mke, ila aliyeshinda kwenye maombi anaweza kupiga mke. Naomba mnielewe vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Msije mkasema huyu baba anatufundisha nini? Nataka nikuonyesha umuhimu wa hofu ya Mungu na maombi. Maombi ni ya muhimu, lakini hofu ya Mungu ndani yako ni ya muhimu zaidi. Bwana asifiwe sana. Ukiwa na hofu ya Mungu, hata namna ambavyo unaseti mahitaji yako ambayo unataka kuyaomba kwa Mungu yanabadilika. Hofu ya Mungu haitakuongoza sana kuomba magari. Oh, come on. Hofu ya Mungu haitakuelekeza sana kutaka mambo ya dunia hii.
Hofu ya Mungu itakwenda kukumbusha siku zote, hapa wewe ni mpitaji, hapa wewe ni mpitaji, hapa wewe ni mpitaji. Na kwa sababu wewe ni mpitaji, hofu ya Mungu itakuwa inakusaidia uombe nini. Mara zote mtu mwenye hofu ya Mungu utakuta maombi yake yamejawa na utakaso. Anasema, Bwana nitakase, Bwana nitengeneze moyo wangu, Bwana niumbie kiu ya kukupenda, Bwana nipe moyo wa huruma na msamaha. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kitu gani kinamsukuma huyo mtu? Ni kwa sababu moyo wake umejawa na hofu ya Mungu. Sema amen. Na ndio maana hata yule mwimbaji nafikiri aliimba akiwa na hofu ya Mungu, anasema nataka nimjue Yesu, nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Sasa unaona huyo mtu, yeye eti maombi yake anasema mimi nataka tu nizidi kumfahamu. I knew him yesterday, but I think this is not enough. I want to know him today. Nataka nimfahamu. Kitu gani kinamsukuma mtu hivyo? Ni hofu, hofu, hofu ya Mungu. Mtu mmoja aseme amen. Bwana ayafungue macho yako uone hili ni hitaji la muhimu kwenye maisha yako. Unachohitaji ni hofu ya Mungu. Ndicho hicho Mungu anasema na taifa la Israeli, anasema katika muda wote huu mimi nimetembea na nyie, kwani ninahitaji nini? Anasema nahitaji mniche, nataka hofu yangu ndani yenu. Oh, haleluya. Sema amen. Nataka hofu ya Mungu. Na kuombea katika jina la Yesu Kristo, hilo liwe ndio hitaji la moyo wako. Wakati wengine wanatamani sana mambo ya duniani, ni kushauri jiona leo, tamani sana hicho, hofu ya Mungu. Haleluya. Hofu ya Mungu inaukuza uwepo wa Mungu ndani ya maisha ya mtu. Ukiingia kwenye nyumba ya ibada ukakutana na watu wana hofu ya Mungu, wale waimbaji, waamini, ukakutana na wale watu wana hofu ya Mungu, ibada yao utaiona ina ladha, ina mguso wa kipekee. Kwa sababu mahali ambapo watu wana hofu kubwa ya Mungu, hapo Mungu hushuka sana, hapo Mungu hutembea sana, hapo Mungu hudhihirika sana, hapo Mungu hufanya mambo makubwa sana. Nisikilize, tunza hiki kitu, kuza hofu ya Mungu ndani yako, utanipa ushuhuda. Utamuona Mungu kwa viwango ambavyo hujawahi kumuona Mungu. Kwa nini leo mtu huyu ni jeuri? Kwa nini ana majibu mabaya? Kwa nini ni mgomvi? Kwa nini sio mwaminifu kwenye ibada? Kwa nini anaiba zaka? Kwa nini ana magomvi na majirani zake? Ana shida. Hofu ya Mungu haimo ndani yake. Mtu mwenye hofu ya Mungu hawi hivyo. Hilo ni jambo la kwanza. Na ili Mungu atustawishe kama mtende, tunahitaji kuwa na hofu ya Mungu. Amina. Jambo la pili ambalo Mungu anasema na hawa wana wa Israeli, na ndilo Mungu anasema na wewe mpendwa Unayetufuatilia katika online TV yetu, jambo la pili, ukisoma hii sura yetu ya 10 mstari wa 12, anasema na kwenda katika njia zake zote. Sijui kama umepata vizuri hapo. Maana yake ni kwamba Mungu anataka nini? Moja, anataka uwe na hofu na yeye, lakini mbili, anakutaka wewe uende katika njia zake zote. Oh, come on, hallelujah. Angalia hapa. Angalia hapa. Mungu ana njia zake. Wewe una njia zako. Katika kitabu cha Isaya anasema njia za Mungu, anasema tazameni njia zangu si njia zenu. Ili Mungu akustawishe, anakutaka uende kwenye njia zake zote. Sasa neno la kulizingatia pale ni lile neno zote. Wapendwa, kwa ujumla njia za Mungu si nyepesi. Waimbaji wa zamani wakaimba, sio kama nyinyi wenzangu mlikutana na Yesu lini? Waimbaji wa zamani waliimba, njia ile ni nyembamba iendayo uzimani. Umewahi kusikia ule wimbo? Njia ile ni nyembamba iendayo uzimani, jitahidi uingie njia. Sasa kuna njia za Mungu ambazo tutakapokuwa tunazipita, unaweza ukaimba mapambio. Unaweza kusema nimeuona mkono wa Bwana, nimeona Mungu akinitokea. Kuna njia ambazo unapita za Mungu kwa kweli zimejawa mapambio ya furaha, zimejawa mapambio ya shangwe, lakini njia hizo ni chache. Nyingi ya njia za Mungu zina misiba, zina vilio, zinaumiza. Oh my Lord, my God. Sasa pamoja na kwamba njia zake zipo hivyo, hauna uchaguzi. Yeye anasema unachotakiwa, pita kwenye njia zangu zote. Wakati nitakapoamua mwanangu upite kwenye njia ya kicheko, njia ya furaha, njia ya amani, pita. Lakini wakati nitakapoamua nikupitishe kwenye miiba, kwenye taabu, kwenye shida, kwenye huzuni, usikatae, pita. Usifike wakati ukachagua njia za Mungu ukamwambia Mungu hii sawa, hii sio sawa. Mungu anataka auone utiifu wako unapopita kwenye ile njia, hata kama ina miiba, unavuta miguu, unachomoa hivi mwiba, unaendelea mbele ya safari. Unasema Baba, kwa kuwa umeamua niipitie hii njia, nitapita. Mtu mmoja aseme amen. Kubali kupita kwenye njia zake zote. Natamani mtu mmoja anielewe jioni leo. Mara nyingi tunakataa. Angalia hapa. Mungu akaamua kumpitisha Ayubu kwenye njia ngumu. Na yalikuwa sio maamuzi ya Ayubu. Sio kama kuna mtu ananielewa. Mnanielewa ninachokisema hapa? Aliamua Mungu. Akakutana na adui. Anamuuliza, umemuona mtu wangu Ayubu? Shetani anasema ndio. Na hata hivyo Anafanya hivi, anakuacha wewe kwa sababu huyu mtu ana hofu yako, kwa sababu umembariki, umempa hiki. Shetani akaorodhesha mambo. Mungu akamwambia haya, roho yake usiguse. Ayubu akapita kwenye njia nzito. Watoto wote kwa siku moja walikufa. Nitazame usoni nikwambie, unahitaji hofu ya Mungu na unahitaji kukubali kupita kwenye njia za Mungu. Angalia, usipokuwa na hofu ya Mungu. Kwa nini hofu ya Mungu ni ya muhimu? Mungu ana akili. Unajua Mungu akikuruhusu upite kwenye njia zake kabla hajaunda na wewe hujampa nafasi ya kutaka kutengenezea hofu yake ndani yake, utamkufuru. Kuna njia atakupitisha, utakufuru. Sio kama kuna mtu ananielewa. Utatukana Mungu. Hofu ya Mungu ni ya muhimu. Ayubu amefiwa na watoto wote kwa siku moja. Angalia hofu ya Mungu ilivyomsaidia Ayubu. Mnafikiri ni kitu gani kilimsaidia Ayubu? Ha? Bwana atusaidie sana. We mwenzangu, umefuga tu kuku. Mwangalie jirani yako, mwambie kuku tu, kuku tu, mgeukie. Ongea naye, talk to your neighbor bana. Mwambie mwenzangu kuku tu. Yaani mpendo anaingia kwenye banda la kuku, anakuta kuku watatu wanne wamekufa, anaanza kuweweseka. Mungu sikuelewi. Mungu utaniambia vizuri. Mungu ulikuwa wapi? Sijui kama kuna mtu ananielewa. Utatoa maelezo, Mungu niambie vizuri. Huyu ana matatizo. Mgeukie jirani yako, mwambie jirani yangu Mungu akusaidie. Sio kama kuna mtu ananielewa hapa. Semeni amina basi. Nahitaji hofu ya Mungu. Haikutosha. Ayubu mifugo yake. Ayubu alikuwa tajiri. Sikizeni waambieni nyinyi watu wa Mungu, hakuna kitu chenye nguvu kwenye maisha ya mtu kama mali. Mwe mnaelewa? Na kama unanielewa unatikisa hivi kichwa. Na ndio maana hata Mungu mwenyewe alisema hauwezi kuwatumikia mabwana wawili. Pale chini soma vizuri, akasema hauwezi kumtumikia Mungu na mali. Usilete utani na mali wewe. Mali ni kitu kikubwa sana. Mali ni kitu kinachokamata mtu. Hivyo hujawahi kusikia mtu amenunua basi tu limeanza safari za kwenda Mbeya, kila baada ya dakika 10 basi ndio limeanza safari yani. Yani mmefika wapi? Mpo salama eh? Okay, sawa sawa sawa. Yani maruerue, mali zina maruerue. Unanielewa vizuri eh? Hajakaa sawa, anaanza kuona kama gari limepata ajali, anapiga tena. Mpo wapi? Kitonga. Basi ndio bwana Taratibu Hajakaa sawa, yani mali zina maruerue, anaanza kuhisi ni kama gari limegonga boda boda, anapiga tena. Yani mnaelewa mali zina maruerue. Hofu ni ya muhimu, nisikize vizuri. Mali zikapotea zote. Watoto wanauma. Maana andiko linasema watoto ni urithi. Ayubu usimwaze kirahisi rahisi tu, amewekeza kwa wale watoto, wana afya, amewalisha, hata alikuwa akitoa dhabihu mbele za Bwana. Ukisoma kitabu cha Ayubu anasema yamkini watoto wangu wamekutenda dhambi. Alitoa sadaka mbele za Bwana akiomba rehema kwa ajili ya watoto wake. Sasa watoto wamekufa, mali zikateketea. Lakini kwa sababu Ayubu ndani yake alikuwa na hofu ya Mungu, watoto walipoondoka wote, hofu ya Mungu imeyakamata maisha ya Ayubu. Hofu ilimsaidia Ayubu Asimtafsiri Mungu vibaya kwenye wakati aliyokuwa anaupitia ule mgumu. Hofu inasema ndani ya Ayubu. Ayubu anasema Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake libarikiwe. Kinachomuongoza hapo Ayubu sio hekima aliyokuwa nayo, sio busara alizokuwa nazo, sio utu uzima aliyokuwa nao, sio aina ya moyo, ni hofu iliyokuwepo ndani yake, ile hofu ya Mungu. Oh, haleluya. Nani ananielewa hapa basi? Unahitaji hofu ya Mungu ndani yako. Ayubu, hofu ya Mungu inakusaidia umtafsiri Mungu vizuri wakati wa magumu, wakati wa shida. Baada ya kumwambia Mungu, Mungu utaniambia, Mungu sikuelewi Mungu, ndio mambo gani umenifanya, Mungu utanieleza. Hofu ya Mungu inakwambia shuka, shukuru Mungu, usiseme mengi. Unanielewa nachokwambia hapa? Ayubu amepigwa afya yake tatu, afya yake imepigwa. Nitazameni usoni, yale yote aliyoyapitia Ayubu yalikuwa makubwa sana. Watoto ni kitu kikubwa kwenye maisha, mali ni kitu kikubwa kwenye maisha, lakini afya ndio usiseme. Mimi hapa leo ninahubiri kwa sababu nina afya. Ningekuwa sina afya nisingesimama hapa. Afya ni kitu cha muhimu. Ayubu afya yake imepigwa, majipu mwili mzima. Mke wake anamwambia njia bora kufuru ufe. Lakini hofu iliyokuwepo ndani ya Ayubu inasema mjibu hivi mke wako. Ayubu anamwambia mke wangu, unataka tupate mema tu? Oh my God. Unataka tupate mema tu mikononi mwa Bwana, mabaya asitupate? Unanielewa ninachokuambia hapa? Oh, come on, sema amina basi. Na Ayubu anamwambia mke wake, usiwe kama wale wanawake wapumbavu. Hofu ya Mungu ilimsaidia Ayubu. Na pale mbeleni Ayubu anajibu, anasema Bwana ajua njia niendeayo. Ana maana gani? Maana yake ni hapa, look at me. Maana yake ni hapa. Kuna wakati Ayubu alikuwa mwenyewe haelewi, na ni kweli alikuwa hajui sababu. Unajua Mungu hakumwambia Ayubu haya yote anakupata kwa sababu tulikutana na shetani sehemu nikamruhusu. Unanielewa ninachokwambia? Kwani Ayubu alikuwa anajua hayo? No, alikuwa hajui. Yale yalikuwa ni matokeo tu ya kikao. Mungu kakutana na shetani kule. Na sasa Mungu anataka approve kwa shetani kwamba huyu ni wa kwangu. Hanipendi kwa sababu ya vitu alivyo navyo, ananipenda kwa sababu mimi ni wa kwake. Sasa Ayubu anasema Bwana anaijua njia niendeayo. Maana yake ni kwamba kuna wakati hata yeye mwenyewe alikuwa haelewi kwa nini haya yanatokea, kwa nini napitia haya. Lakini anasema hata kama mimi sijui, ila anajua njia niendeayo. Akiisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Mungu anawaambia taifa la Israeli, mnatakiwa mpite katika njia zangu zote. Sema amen. Upite katika njia zake zote. Akasema mtu yeyote, mtu yeyote, yeyote, angalia lile neno yeyote, akitaka kunifuata ajikane mwenyewe. Kama Mungu atanipa neema, nitakusaidia kuelewa nini maana hilo andiko. Pale mbele anasema aubebe msalaba, aubebe msalaba, aubebe msalaba. Na Paulo anasema hatukumwamini tu huyu Yesu, Lakini tumemwamini huyu Yesu. Lazima tukubali pia kuteswa pamoja naye. Pita katika njia zake zote. Zipo zile nyepesi, utaimba haleluya. Nitaimba haleluya asubuhi, nitaimba. Ushuhuda. Watu wanasimama hapa, anashuhudia vile alivyokutana na Mungu kwenye jambo fulani. Na kwa sababu ni kweli ilikuwa ni shuhuda, kuna watu walikuwa wanajengwa, kuna watu imani zao zinaimarika, na kuna watu walikuwa wanaomboleza na kumtaka Mungu awatokee kama alivyowatokea hao wengine. Leo hatuna vipindi vya shuhuda, lakini leo tuna masimulizi. Tunasimulia mambo tunayoyasikia kwa wengine. Kwa nini hatuna shuhuda? Ni kwa sababu hatujakubali kupita kwenye njia za Mungu. Angalia, usipopita kwenye njia za Mungu hautakutana na huyo Mungu. Hivi mnanielewa vizuri? Mnakutania wapi? Hebu muulize jirani yako, unakutana naye wapi? Yaani wewe una njia nyingine naye ana njia nyingine, mnakutania na wapi? Watu wa zamani walikubali Mungu alipochagua. Na ndio maana hata Mungu alituchagulia njia ya wokovu. Na alipotuingiza kwenye njia ya wokovu, akatuambia tunapaswaje kuishi kwenye huo wokovu. Sasa mtu anapokubali kuacha njia zake akazichukua njia za Mungu kwenye maisha yake, zipo njia nyingi za mafanikio, lakini zipo njia nyingi za Mungu za kumfanikisha mtu. Unanielewa vizuri eh? Sema amina basi. Zipo njia nyingi za mtu kufanya mambo. Kuna njia za kidunia za wewe kuishi na mme wako, kuna njia za kidunia za wewe kuishi na mke wako, kuna njia za kidunia za wewe kuishi katika mazingira ya biashara, sio unanielewa vizuri? Kuna njia za kuishi za kidunia za kuendesha biashara unaoifanya, unanielewa vizuri? Zipo njia nyingi, lakini unapokubali kuziacha njia zako na ukazifuata njia za Mungu, unapotembea kwenye zile njia za Mungu, ni rahisi kukutana na Mungu uso kwa uso. Bwana atusaidie sana. Unajua pale barabarani ukiwa unaendesha gari ukatoka upande ambao unakuruhusu ukiwa unaenda mjini, ukapita upande mwingine ambao sio wa kwako, maana yake ni kwamba utagongana na magari mengine uso kwa uso. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kusababisha ajali. Ukitaka kusababisha ajali njema ya maisha ya wewe kukutana na Mungu uso kwa uso, acha njia zako, pita kwenye njia za Mungu. Paulo anasema kuna mambo mengine yalikuwa ni ya faida kwangu, na aliyahesabu kuwa si kitu kwa ajili ya huyu. Maana yake ni kwamba Paulo anawaambia wale watu, kuna njia ambazo nilikuwa mimi naishi kwazo, nimehama, leo ninatembea kwenye njia zake. Hata kama huku naweza nikapata hasara ya mwili, lakini ya faida ya rohoni naipata kwenye njia zake. Sio kama unanielewa vizuri eh? Kuna mtu mmoja ananielewa hapa? Kubali kupita kwenye njia zake. Na hata kama kwenye njia zake utachelewa kufika, maana kuna wakati kwenye njia ya Mungu, Mungu atakwambia punguza mwendo, tembea hivi, usiwe na haraka, subiri. Katika njia za Mungu kuna wakati Mungu atakwambia subiri. Na wakati huo unataka angekupa siku hiyo, Mungu anakwambia subiri. Kubali kusubiri. Sio kama kuna mtu ananielewa. Hebu mgeukie jirani yako, mwambie basi pita kwenye njia za Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Pita kwenye njia zake zote. Ni shauku yangu, utumishi wangu, nipite kwenye njia zake zote. Sema amen. Pita kwenye njia zake zote.
Mungu anataka uwe na ushuhuda. Bwana asifiwe sana. Paulo anaposema sio mimi ninayeishi sasa, bali Kristo ndani yangu, neno hilo lina maana kubwa. Alikubali kuacha njia nyingine zote, akaamua kupita kwenye njia za Kristo. Sio rahisi, inahitaji kujikana, inahitaji uwe na hofu ya Mungu, ili hofu ya Mungu ikusaidie kumtafsiri Mungu kwa rangi zake tofauti tofauti alizonazo. Maana Mungu hana rangi moja. Unahitaji hofu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikutie moyo, usikose kesho, tutaendelea. Bwana ana mambo mengi ya kusema na sisi katika wiki hili. Jambo la kwanza, nahitaji hofu ya Mungu. Naomba unapotoka jioni hii na tunapoenda kuomba, natamani umwambie Bwana, nisamehe. Nilitamani vitu vingi, lakini leo nimegundua nahitaji hofu yako ndani yangu. Hofu yake itakusaidia mama, hofu yake itakushika, hofu yake itakuimarisha. Lakini mwambie Bwana, nipo tayari kuziacha njia zangu, nataka nipite kwenye njia zako. Simama kwa miguu yako hapo ulipo. Nataka twende tukamuombe Mungu. Nataka twende tukamuombe Mungu. Nataka twende tukamuombe Mungu. Rafiki yangu unayetufuatilia katika vyombo na online TV yetu, Mungu amesema na wewe. Mungu anataka nini katika mwaka huu kwako? Anataka hofu yake. Anataka upite katika njia zake zote. Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
Haufananishwi.
Haufananishwi na kitu kingine.
Bwana haufananishwi.
Haufananishwi na kitu kingine.
Haufananishwi. Yesu haufananishwi.
Haufananishwi na kitu kingine.
Haufananishwi. Yesu haufananishwi.
Haufananishwi na kitu kingine.
Haufananishwi. Yesu haufananishwi.
Haufananishwi
Haufananishwi.
na kitu kingine.
Yesu haufananishwi.
Haufananishwi na kitu kingine.
Haufananishwi
Wewe ni Mungu,
Yes.
Asante Bwana.
pasua bahari.
Yes, Lord.
Haufananishwi na kitu kingine.
Fananishwi Bwana.
Yes,
Fananishwi Yesu.
Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu Bwana.
mtuliza dhoruba.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Haufananishwi na kitu kingine.
Yeah.
Haufananishwi.
Haufananishwi na kitu kingine.
Fananishwi Bwana.
Haufananishwi.
Haufananishwi na kitu kingine.
Hallelujah.
Ukiwa umeweka mkono wako mmoja kifuani, nataka niombe na wewe. Kesho tutapata nafasi nzuri ya kuomba na wewe. Weka mkono wako mmoja kifuani, mwingine muinulie Baba yako aliye mbinguni. I want to pray for you right now. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, umesema na moyo wangu, umesema na wanaume na wanawake hawa, umesema na kanisa lako, umesema na wote wanaotutazama kwenye televisheni yetu, ukiliambia taifa la Israeli kwamba wewe unataka wawe na hofu yako, wakubali kupita kwenye njia zako.
Nawaombea wanaume na wanawake hawa Bwana. Baba, ukanikubali na kunipaka mafuta katika wiki hili kusema na watoto wako.
Naomba Bwana hofu,
Tupo tayari Baba, tusaidie Mungu wetu, na uweke neema yako juu ya maisha yangu, na kuombea katika jina la Yesu.
naomba hofu yako Bwana ikae mwangu Bwana, ila ili nitawale, niongoze, hofu yako
Yesu akuponye, Yesu akuinue, Yesu akuimarishe katika jina la mwanaume Yesu Kristo.
nitembee katika njia zako,
Father, we worship you.
niyafanye.
Father, we give you praise. Father, we glorify you. We lift up your name and high, O Lord Jesus. There is none like you.
Yes
And Father, we cannot compare you with anything, O Lord Jesus. You deserve to be worshipped. You deserve to be lifted on high, O Lord.
Baba,
You deserve to be given glory and honor, O Jehovah. Hallelujah.
usiyefananishwa Yesu Kristo, tusaidie Bwana kutembea katika njia zako Bwana, tembea katika njia zako zote Yesu.
Hallelujah. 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 Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu. Haufananishwi na kitu.
Hey!
Haufananishwi.
Oriabasi.
Unafanya mambo ambayo wanadamu hawawezi
Kufanya. Unatoa faraja ambayo
wanadamu
hawezi kutoa.
haufananishwi
Na kitu kingine.
Haufananishwi
Na
Na kitu kingine.
Ori.
Thank you Jesus. Ufananishwi Bwana, haufananishwi Bwana, haufananishwi Yesu, haufananishwi Yahweh,
Na kitu kingine. Haufananishwi
haufananishwi Bwana,
na kitu kingine.
ufananishwi Yesu, ufananishwi Bwana, ufananishwi Bwana, haufananishwi Yesu, haufananishwi Bwana.
Haufananishwi Yesu, haufananishwi Jehova, haufananishwi mwaminifu, haufananishwi na kitu kingine Njia zako hazichunguziki Yesu.
Unafanya mambo yapitayo fahamu zetu Bwana, unafanya mambo yapitayo akili zetu Yesu.
Wewe ni Mungu, wewe ni Baba usiyefananishwa na kitu chochote.
Wewe unafanya mambo ya tofauti kabisa. Njia zako sio njia zetu, mapito yako sio mapito yetu.
Asante, asante Yesu, asante Baba, asante Jehova, asante Mungu, asante Baba.
Wewe unafanya tofauti na mawazo yetu, unafanya tofauti na njia zetu.
We glorify your name, we lift up your name.
Wewe ni Mungu unayetufundisha ili tupate faida.
Asante Yehova, asante mwaminifu.
Yesu, asante. Asante kwa neno lako jioni ya leo.
Thank you for your word.
Asante Bwana kwa neno lako.
Thank you, Lord, for your servant.
Lisaidie kanisa lako, tusaidie watoto wako Bwana.
Thank you, Jesus. Thank you, mighty God. We glorify your name.
Hofu yako ndani yetu, tuishi katika njia zako zote ili tustawi na kumiliki.
We might God. We might. In the name of Jesus. Wewe ni Mungu.
Yesu tushike, Yesu tusaidie.
Asante Yesu. Asante.
Asante kwa neno lako jioni ya leo Bwana.
Asante.
Hufananishwi Bwana, hufananishwi Yesu, hufananishwi Yesu.
Asante. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba mwenye uweza na nguvu, unayetupenda Baba, unayetuwazia mema, ambaye Baba unataka tustawi kufikia viwango vya juu,
Sakarabos.
Asante Roho Bwana,
tustawi Baba kama mtende Yesu.
asante Roho Bwana,
Unataka tu na hofu yako Yesu.
asante Roho Mtakatifu.
Asante Baba kwa ajili ya neno lako Bwana jioni ya leo.
Hofu yako ndani yangu,
Asante kwa ajili ya mtumishi wako Baba jioni ya leo.
hofu yako ndani yangu Bwana,
Umesema nasi Baba, umesema nasi kwa kiwango cha juu, umesema nasi Baba kwa sauti ya upole, umesema nasi Baba kwa unyenyekevu.
hofu yako ndani yetu Yesu. Ribosh
Oriabosikiribosai yandarabasikarabakoriya.
Asante Yesu, asante kwa Roho Mtakatifu Baba. Tunakuazimisha jioni ya leo, tunakuazimisha majira kama haya. Ni mizuri kama nini miguu iendayo ryakosekerebo ryandorobosika. Baba, tunajisikia vizuri kuwemo nyumbani mwako, tunajisikia vizuri kuwepo katika uwepo wako. Asante Baba, asante Jehova, pokea sifa na utukufu na yote mikononi mwako. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba unayetujua tangu ya katika vilindi vya mioyo yetu, unatuhudumia kutokana na udhaifu wetu, unatuhudumia kutokana na haja na hali tulizo nazo, unatuhudumia vile tulivyo Baba, maana unatamani tustawi. Asante Yesu, asante kwa uweza wako, asante kwa neno lako. Pokea sifa na utukufu na yote mikononi mwako. Ni katika yote Baba tunaomba na kushukuru. Watu wote tuseme amen.
Amen.
Piga makofi, shangilia mbele za Bwana.
Hallelujah.
Siache kuja nyumbani mwa Bwana. Mungu anatuandalia vitu vizuri, ana mpango mzuri na kanisa. Mungu anataka tupone.
Hallelujah.
Mungu anataka upone, usiache kuja nyumbani mwa Bwana.
Hallelujah. Hallelujah, Bwana.
Yako mambo mazuri, iko direction ya Mungu.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Njoo tusikie Bwana neno lake anasemaje kwetu. Bwana tuhudumie. Haleluya. Oh, Bwana Yesu, nashindwa cha kusema.
Usiyeshindwa
Tunamrudishia Bwana sifa na utukufu na yote mikononi mwako.
usiyeshindwa.
Naomba tukae. Mtumishi wa Mungu, mioyo yetu imejawa